Mange Kimambi amemjibu mamake Priscilla, ingawa amemjibu kwa njia ya kusema kwamba hataki kuyazungumzia hayo mambo. Ameshare ujumbe kwenye Insta story yake akisema, natamani kuwajibu wakwe zetu kwa Prisi, ila tushasema we are focused. Ukweli ni kwamba natamani wakwe zetu waendelee kuchamba, maana leo kila mtu kaijua no reform no election. At this point we need everyone all over Africa to spread the word. Wakwe zetu leo wametusaidia mno, tuhakikishe hawaachi kunichamba angalau for one month, ili kila mtu Afrika aijue ama anijue na aje hapa aone nini kilio chetu. So ameandika hii kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, wakati ambapo mamake Priscilla leo alimpiga mkwara Mange Kimambi baada ya Mange kumwambia Priscilla aache kuleta drama zake na Jux, awaache wananchi wa focus, asiwavuruge vuruge na mambo yao hayo ya kiki na vitu vingine. So hapa anasema kwamba hawataki kuondolewa kwenye reli, hataki kuwajibu kwa sababu itakuwa ni mambo ya kuwatoa kwenye reli kutokana na kile ambacho yeye anakiamini na wanakipigania. So ameishare pia kwenye page yake ya Instagram na ina kama dakika chache tangu iweke, comments zimekuwa ni nyingi sana. Watu walikuwa wanamsubiri Mange atakuja kusema nini baada ya kile ambacho mama yake Priscilla amekiandika, lakini pia povu la wa Nigeria ambao wameona kama alikosea na nini, na wengine pia ambao wamemuunga mkono, plus blog za Nigeria kama ambavyo nimekuambia leo wamekuwa wakimwandika kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka Ghana pia nilikuwa naangalia baadhi ya page kubwa tu wameandika hii story. So you can see effect ama impact ya hiki ambacho amekifanya na namna ambavyo kimekuwa amplified sasa hivi kwenye page nyingi sana Afrika wanaandika hii story. Kwa hiyo nafikiri hapa yeye mwenyewe ameamua kuto kuyakuza haya mambo na akisema kwamba hataki ku lose focus. Focus yake ni kwenye kile ambacho anakipambania, na anasema ameona raha kwamba Afrika leo yote imeweza kuingia kwenye hii issue yake ambayo ameianzisha. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.